تنبت الحبة في جانب السيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، وبعد. ثم قال البخاري رحمه الله تعالى، عندكم هذا؟ ها؟ ثم قال البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا إبراهيم ابن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن أبي أمامة ابن سهل أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين أنا نائم رأيت الناس، بين أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص، منها ما يبلغ ثدية ومنها ما دون ذلك، وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره. قالوا: فما أولت ذلك يا رسول الله؟ قال: الدين. الله أكبر. قال حدثنا محمد بن عبيد الله، محمد بن عبيد الله بن محمد بن زيد المدني أبو ثابت مولى آل عثمان، ثقة من العاشرة، وأحاديثه عند البخاري والنسائي. قال حدثنا إبراهيم بن سعد، وهو إبراهيم بن سعد بن إبراهيم ابن عبد الرحمن بن عوف الزهري، وكنيته أبو إسحاق، ونسبته المدني، نزيل بغداد، ثقة حجة، تكلم فيه بلا قادح، تكلم فيه بلا قادح. من الثامنة، مات سنة 85، مات سنة 85 يعني و200 و100، وأحاديثه عند الجماعة. عن صالح، وهو صالح بن كيسان المدني، صالح بن كيسان المدني، أبو محمد أو أبو الحارث، مؤدب ولد عمر بن عبد العزيز رحمه الله، ثقة ثبت فقيه من الرابعة، مات سنة 30 أو 40، أربع أو أربع أو الأربعين، مات سنة 30 أو الأربعين أو 44، 44. وحديثه عند الجماعة. عن ابن شهاب الزهري، وهو محمد ابن مسلم ابن عبيد الله ابن عبد الله ابن شهاب ابن عبد الله ابن الحارث بن زهرة بن كلاب القرشي الزهري، وكنيته أبو بكر الفقيه الحافظ، متفق على جلالته وإتقانه، وهو من رؤوس الطبقة الرابعة، مات سنة 125، وقيل قبل ذلك بسنة، يعني 124. عن أبي أمامة بن سهل، وهو أسعد بن سهل بن حنيف، وتصغير حنيف الأنصاري. أبو أمامة معروف بكنيته، معدود في الصحابة، له رؤية. له sio Abu Umama yule Sudai bin Ajlan, huyu ni mwingine, ni Abu Umama bin Sahal, yani As'ad bin Sahal. Yule Abu Umama mwingine ni Sudai ibn Ajlan, huyu ni sahaba, lakini lahu ru'ya lam yasma min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mata sanata 100 walahu 92, amefariki mwaka 100 akiwa na miaka 92. Fariki mwaka 100 akiwa na miaka 92. Wa hadithuhu inda aljamaa annahu sami'a Aba Sa'id al-Khudri, Sa'id bin Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri تقدمت ترجمته في الحديث السابق. يقول Abu Sa'id al-Khudri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, baina ana naimun, wakati nilipokuwa mimi ni mwenye kulala. Baina ana naimun, wakati nilipokuwa mimi ni mwenye kulala, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amelala. Raaitu nnasa yuraduna alayya wa alayhim qumus, nikaona watu wanapitishwa mbele yangu na hali ya kuwa wao wana kanzu juu yao, ziko kanzu, wamevaa kanzu yani. Raaitu nnasa, nimewaona watu, yani usingizini, amelala, ndoto hiyo. Yuraduna alayya, wanapitishwa kwangu, wa alaihim qumus, na hali ya kuwa ziko juu yao nguo, yani wamevaa nguo, kanzu. Wa ru'yatul anbiya'i haqq li'annahu wahi, ru'ya anbiya, ndoto za manabii ni haki kwa sababu ni wahi. Minha ma yablughu athudiya, ziko katika hizo zinazofikia katika matiti, vijikanzu, jamaa itakuwa kanzu kizibao, hata kizibao pia kirefu. Minha ma yablughu thudiy au thudiya bidhammi almuthallatha wa kasri ad-dal almuhmala wa tashdid al-ya at-tahtaniya, jam'u thadyin, jam'u thadi, thadi, thadi bifathi awwalihi wa iskani thanihi wa takhfif, thadi, وهو مذكر عند معظم أهل اللغة، وحكي أنه مؤنث. Simuliwa kwamba thadi ni muannath. والمشهور أنه يطلق على الرجل والمرأة، وقيل يختص بالمرأة، وهذا الحديث يرده. طيب، بين أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص، wakati nilipokuwa mimi nimelala nikaona watu wanapitishwa kwangu na hali ya kuwa ziko juu yao kanzu. Minha ma yablughu athudiya, minha ma yablughu thudiya, zipo katika hizo kanzu zinazofikia. Minha dhamiri narudi katika qumus, sio mina nas. Lao ingekuwa mina nas ingesema minhum, na maana isingesimama sawa sawa. Kwa minha ma yablughu athudiya, ziko katika hizo zenye kufikia katika matiti.
Wa minha ma duna dhalika, na zipo zilizokuwa chini ya hapo. Wa minha ma duna dhalik, na ziko zilizokuwa chini ya hapo. Wa uridha alayya Umar ibn al-Khattab wa alayhi qamisun yajurruhu, na akapitishwa kwangu mimi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na hali ya kuwa ana kanzu anaiburuta. Allahu akbar. Kisha anasema qalu, wakasema, rawi anasema wakasema, wakauliza ni masahaba, fama awwalta dhalika ya rasul Allahi, umetafsiri nini hilo? Fama awwalta dhalika, ni kitu gani umefasiri hilo ya Rasul Allah? Qal ad-din, akasema dini. Nimetafsiri dini, namna watu walivyotofautiana katika dini, wengine dini zao fupi, wengine dini zao ndio ndefu, zimejaa kwa maana. Kwa hiyo Umar alikuwa na dini kwa kiasi cha kutosha. Imamu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema wa fi hadha alhadithi dalilun ala tafadhuli nnasi fi liman, katika hadithi hii kuna ushahidi juu ya kuzidiana watu katika iman. Wa fihi aidha fadilatun adhimatun liUmar bni al-Khattab radhiyallahu anhu, na vile vile ndani yake kuna fadhila kubwa kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, haithu kana alayhi qamisun yajurruhu, kwa kuwa alikuwa na kanzu ambayo anaiburuta. Walakin qad yaqulu qailun mughridun liUmar bin al-Khattab inna jarra al-qamisi haram wa min kabairi dhunub. Mtu anaweza akazungumza maneno kwa lengo la kumtia aibu na kumkosoa Umar bin Khattab na kumtia makosa eh? Akasema lakini jamani, kuburuta nguo ni haram, isbal, isbalul izar. Kwa hiyo Umar ameonekana na isbali. Pengine akapatikana mmoja katika watu wa bid'a akasema isbali yafaa kuburuta. Kwa nini? Umar mwenyewe ameonekana amevaa isbali, wanabiyu lam yunkiruhu, na Mtume swalla salam hakumpinga, bali alipoulizwa akasema hiyo ndio dini ha? Ukisema hiyo ilikuwa ni ndoto tu akwambia ruya al-anbiya haq, ndoto za manabii ni haq. Haya, mtihani ushapatikana. Watu wa bid'a hawajasoma vitabu hivi, ndio maana hawajaona. Pia wangefanya ni ushahidi, hawapatilizi kusoma, lakini akichungulia huko utakwambia dalili tunazo. Leteni dalili ya kutolea hadithi hii. Kama hujasoma utaambia hakuna hadithi hiyo. Kiletewa hadithi iko haya, utasemaje? Yaqulu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, fayuqalu inna hadha innama saqahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam masaq al-madh وجعل ما يجره دينا ودالا على أن دينه سابغ مغط جميع بدنه، وليس هذا اللباس حسيا وإنما هو لباس معنوي، فيكون قد شمل جميع بدنه حتى قدميه اللتين يمشي بهما كما كمل فيهما الدين. Sema hili amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mtiririko wa kusifia, na akakijalia kile anachokiburuta ni dini, na pia vile vile kwa kufahamisha kwamba dini yake imemwenea, imemfunika mpaka imemfunika mwili wake wote, na sio vazi la kihisia kwamba Umar kavaa kihisia, yani amevaa hasa akaonekana amevaa hivyo. Hilo ni vazi la kimaana. Kwa hiyo anakuwa amekusanya, imeziba mwili wake wote mpaka miguu yake pia imezibwa na dini, ni dini, kwa sababu dini imekamilika kwake. Je, kuna jawabu nyingine ya kujibu shubha hii? Mtu akuletea shubha hiyo akwambia isbali yafaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alimuona Umar Akiwa amevaa isbali, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupinga bali akasifu, na hadithi katika Bukhari. Nani na jawabu? Kiacha haya maelezo Ibn Uthaymeen, au ampende kujishughulisha kutumia maarifa akili kujibu, maana kuna maswali yanakuja shubu hapo kwa hapo, lakini hapo kwa hapo ijibiwe, sio subiri kwanza ngoja nende nyumbani afu nikirudi. Kama ni majlisi moja tu watu wamekaa mjadala huo sasa utakuwa ushashindwa wewe. Aha.
Kwamba lile katazo la isbali lililokuja ilikuwa ni nasu kuhusiana na mavazi. Sasa hii iliyokuja kwenye hadithi hii ni ndoto, na ndio maana chini yake akatakiwa atoe tawili ya maana yake, na akatoa tawili kuonyesha kwamba si mavazi bali ni suala la dini ambalo limeonyeshwa kwake katika sura ya mavazi.
Na hao walivaa vikanzu vifupi nao walikuwa wamevaa nguo nyingine. Nitasema nao kuvaa vikanzu vifupi kwenye maziwa humu sunna, na ikatumia hadithi hiyo hiyo kwanza. Ha? Alafu tukirudi katika kisa cha Yusuf, pombe yafaa haifai? Haramu au halali? Yule bwana alisema inni, asema katika, asema ya yo, nataka wale vile watu wawili wasemaje? Wamekwenda kwa Yusuf akamwambia,
Mimi إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر.
وقال الآخر إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكله الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Kwa yule mmoja anasema inni arani asiru khamra, mimi nilikuwa nimejiota mimi nakamua pombe. Nikamwambia pombe haramu, shekhe, mche Mola wako. Lakini ile sio ndoto ya manabii, lakini imethibitishwa kwamba imeota na Yusuf akaiawil muradi wake ni nini. Kwa hiyo kuawiliwa inaonyesha kwamba si hakika. Ukishaambiwa hii tawil inaonyesha kwamba haiko katika hakika yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, fama awalta dhalika ya Rasulullah, umeawili umetafsiri vipi hilo ya Rasulullah? Kwa hiyo tawili inaonyesha kwamba haiko katika hakika. Lakini kwa hakika haki hasa kwamba Umar alikuwa yuko hivyo, basi singehitaji tawili. Nasalullah alafia wassalam wa naudhu billahi min al-thawri ba'da al-kawr. وفي هذا الحديث أيضا دليل على أن من أكرم بخصيصة أو نال فضلا بخصيصة لا يلزم من ذلك أن ينال الفضل المطلق. Katika hadithi hii vile vile kuna dalili ya kwamba yule aliyekirimiwa kwa jambo fulani au amepata fadhila fulani, hailazimu yeye ndio amechukua fadhila zote kawaongoza watu. Fa innahu la shakka anna Aba Bakr radhiyallahu anhu awfa dinan min Umar ibn al-Khattab wa afdal. Hakuna shaka kwamba Abu Bakr Siddiq ni mkamilifu zaidi kwa dini na ni bora zaidi kuliko Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. ولكن قد اختص عمر بهذه الخصيصة كما اختص علي ابن أبي طالب رضي الله عنه في غزوة خيبر حين قال النبي صلى الله عليه وسلم لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. كما vile alivyohusishwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika vita vya Khaybar, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema nitampa bendera kesho mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake na Allah na mtume wake wanampenda yeye. Watu wakawa kila mmoja, watu wamekesha na wanazungumza, yadukun fabata an-nasu yadukun, yani waqa'a an-nasu fi diuka au duka, ay fi khawdhin wa ikhtilatin yatahaddathun wa yakhuduna fi al-hadith, maana yadukun.
Falamma asbahu ghadaw ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum yarju an yutaha, walipopambaukiwa asubuhi wote walikimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anatarajia kwamba atapewa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aina Ali, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aina Ali ibn Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yuko wapi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu warda. Qalu kana yashtaki ainaihi, akasema alikuwa anaugulia macho yake, kwa maana alikuwa akiumwa na macho. Faamara bihi sallallahu alaihi wasallam fajaa fabasaqa fi ainaihi fabari'a fi lhal kaan lam yakun bihi waja'un thumma ataahu Allahu raya وقال انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، خير لك من حمر النعم. وهي فضيلة أو خصيصة لعلي بن أبي طالب، لكن لا يلزم أن يكون هو أفضل من غيره على الإطلاق. وعلى كل حال فهذا الحديث دليل على أن الناس يتفاوتون في الإيمان. Hadithi hii inafahamisha kwamba watu wametofautiana katika mambo ya iman, wayatafadhaluna fi dhalik. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah darasa litakufuatia tutasoma babu alhayau, babun alhayau min aliman, hadithi ya 24. Naam, kuna asila? Naam,
Mimi swali langu liko nje ya mada yetu, lakini inaungana na hadithi uliyomalizia wewe ya Ali bin Abi Talib. Katika swala zima liendelea kule, akawa na kama kuna watu watakaoingia peponi bila ya hisabu na bila madhambi, akawa kwamba miongoni mwao ni wale ambao hawajatumia moto katika tiba yao. Sasa ikawa siku moja kuna ada ya kwamba mtu akichomwa na msumari anachukua kile kijinga cha moto anachomea kwenye kile sehemu alikochomwa na msumari. Siku moja nikaona na rasta mmoja akaniambia, wewe hii tumekatazwa hii hali, na wewe utaingia katika wale ambao hawataingia katika ile kundi aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nikawa sina mafumu ya hadithi hii, hasa nataka
hadithi ya kai. Mwingine aulize swali kwanza, tuangalie katika darasa. Na mtu mwingine darasa ana nini? Ana swali na darasa. Wallahu a'lam, katika kuangaliwa, lakini kwa ufupi haikukatazwa moja kwa moja kwamba kila kitu ni haramu katika kutumia katika masala ya moto, yani mathalan kuifanya kuwa ni dawa. Sijui, sijajua ahlul ilm wengine wanazungumzaje, kwa sababu kuna tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojeruhiwa katika Uhud. Alipojeruhiwa katika Uhud, ikawa Fatima radhiallahu anha anachoma sehemu ya kitambaa na akipatiliza sehemu ya damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuzuia isiendelee. Ilikuwa akitumia moto. Kwa hiyo ilikuwa ni mamnuu man'an bata, basi ingekuwa hata katika sehemu. Wallahu a'lam, nataka kuangaliwa kwa ahlul ilm wanasemaje zaidi. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah wa ba'd. Babu alhayai au babun alhayau min aliman, kwa tanwin munawwan. Babun. Qala al-Imam Abu Abdillah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi kitabihi al-Jami' as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, babun al-haya'u min al-iman.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي Abu Muhammad الكلاعي، أصله من دمشق، ثقة من أثبت الناس في الموطأ، وهو من كبار العاشرة، مات سنة 218، وأحاديثه عند البخاري ومسلم وأبي داود، عند البخاري وأبي داود والترمذي والنسائي، ليس له الرواية في صحيح مسلم. عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف ni katika mashekhe wa Imam Bukhari. Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi. Tinnisi ni qaria katika Masr, kuna kijiji katika nchi ya Misri kinaitwa Tinnisi, ndio nisba yake, na asili yake ni mtu wa Dimashq. Qala akhbarana Malik ibn Anas, imamu dar al-Hijra, maarufu, tumefanya tarjama. Malik ibn Anas ibn Abi Amir al-Asbahi, imamu dar al-Hijra rahimahullahu ta'ala. An Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri, maarufu pia vile vile, tushamfanya tarjama zaidi mara moja. Ibn Shihab Muhammad bin Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab ibn Abdullah ibn Al-Harith bin Zuhra ibn Kilab al-Qurashi az-Zuhri rahimahullahu ta'ala. Kunia yake ni Abu Bakr, wa kuniyatuhu Abu Bakr. Al-Faqih al-Hafidh, ambaye ni muttafaqun ala jalalatihi wa itqanihi, na ni katika ruusi ya tabaqa rabia, sio? Amefariki mwaka 125, na pia vile vile inasemekana kabla ya hapo 124. Wa ahadithuhu inda ashabi alkutubi sita. An Salim, Salim bin Abdillah, wa huwa Salim ibn Abdillah ibn Umar ibn Khattab al-Adawi al-Qurashi al-Adawi, kunia yake inaitwa Abu Umar, Abu Umar au Abu Abdirrahman Almadani. Watu wamekhtalifiana kuhusiana Abu Abdillah, sio Abu Abdillah, imma anaitwa Abu Umar au Abu Abdillah. Watu wamekhtalifiana kuhusu yeye na yeye na Nafi, yeye na Nafi, man athbat inda Ibn Umar, nani ambaye riwaya yake ni madhubuti zaidi kutoka kwa Ibn Umar? Salim ni mtoto wa Abdullah ibn Umar, Nafi ni maula wa Ibn Umar. Ni nani ambaye riwaya yake ni madhubuti zaidi kutoka kwa Ibn Umar? Salim ibnuhu au Nafi maulahu? Lakini wengi katika wanawachuoni wamemtanguliza Nafi maula Ibn Umar kwamba alikuwa ni athbat kuliko Salim. Hiyo ni katika upande wa riwaya kutoka kwa Ibn Umar. Ama katika upande wale fuqaha al-Madinati sab'a, tayib, huyu ni mukhtalafun fihi au yumo moja kwa moja kwa ittifaq? Kuna khilafu kwamba je, Salim bin Abdullah bin Umar na yeye ni katika fuqaha saba al-Madina, kwa hiyo mahali pake imma yeye au Suleiman, wamekhtalifiana juu ya hilo. Kwa hiyo ni Abu Abdullah au Abu Umar al-Madani, ahadu al-fuqaha saba, wa kana thabitan abidan, alikuwa ni mtu madhubuti, mcha Mungu, fadilan, kana yushabbahu bi abihi fi lhadi wassamti waddal, kwa ni mtu anafananishwa na baba yake vile alivyo, kafanana sana. Waman yushabih abahu fama dhalam, anafanana sana baba yake Salim katika utulivu, hishma, ilmu. Masha Allah, Allah alimpa ilmu, fiqh katika dini na riwaya. Ni watu wachache sana wanafuata mwenendo wa baba zao katika mambo ya ilmu. Na yeye ni katika kibari thalitha, amefariki mwaka akhiri sana 60 ala sahih, yani 600, mwaka 106 min alhijra. Wa hadithuhu inda ashabi kutubi sita. An abihi, wa abuhu huwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Adawi, Abu Abdirrahman kunya yake anaitwa Abdullah ibn Umar. Allahu musta'an. Wulida ba'da al-bi'tha, wulida ba'da al-bi'tha bikam? Baada ya bi'tha kwa muda gani alizaliwa?
Baada ya bi'tha, sio baada ya hijra, sababu Abdullah ibn Umar alikuwa ni mkubwa kuliko Abdullah ibn Abbas. Amezaliwa baada ya hijra, baada ya bi'tha bisanatain, sio kwa miaka miwili takriban. Lakini siku ya vita vya Uhud alirudishwa nyumbani. Ustusghira yauma Uhud wa huwa ibnu 14 sana, alikuwa ni mtoto na miaka 14 hivi. Na yeye ni mmoja katika wale mukthiruna fi riwayati al-athar Abu Huraira yalihi ibn Umar, kama anavyosema As-Suyuti katika Alfia. Na ni katika Abadila, wale masahaba waitwa Abadila, wako wanne. Wa kwanza Abdullah ibn Abbas wa Abdullah
Ibn Umar.
Abdullah ibn Umar
Abdullah ibn Zubair.
ibn Zubair na Abdullah ibn Amr ibn al-As. Mbona Ibn Mas'ud amemtaja? Yeye yumo katika Abadila. Hawa ni watu katika umri mmoja, yani umri wao haupishani sana. Ama Ibn Mas'ud yeye wa huwa ma sha Allah. Wa kana min ashaddi an-nas ittiba'an li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas ibn Umar alikuwa akifuata sana athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amefariki mwaka 73 Hijiria, au mwaka mwanzoni mwa mwaka unaofuatia, yani mwaka 74. Na hadithi zake katika inda ashabi kutubi sita. Na katika lataifu za isnadi hii ni kwamba isnadi hii imekusanya watu wote, ni watu wapi? Ni watu wa Madina, isipokuwa nani? Abdullah ibn Yusuf, sio? Yani at-Tinnisi wa asluhu min Dimashq, lakini wote na
Waliobakia wote.
wote watu wa Madina baada ya Abdullah bin Yusuf. Abdullah bin Yusuf ni ad-Dimashqi, lakini Malik, Az-Zuhri, Salim, Abdullah bin Umar wote min ahli al-Madina. Tayib, tukiacha mambo ya isnad tuje katika hadithi yenyewe. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra ala rajulin, katika baadhi ya riwaya imekuja marra birajulin, marra ala rajulin katika riwaya ya Muslim katika njia ya Ma'mar marra birajulin, lakini maana yake ni moja. Marra ala rajulin min al-ansar wa huwa ya'idhu akhahu fil haya'i, Mtume kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpitia mtu mmoja katika Ansar, alimpitia mtu, alikuwa anapita kwa mtu mmoja katika Ansar, na hali ya kuwa anampa mauidha, anamlaumu. Katika riwaya nyingine yuatibu akhahu, anamlaumu ndugu yake kuhusu kwa sababu ya haya, fil haya, kwa sababu ya haya. Fi hapa ilikuja ni asbabia, fil haya bisababi alhaya. Amwambia wewe bwana, umezidi kuona haya bwana, una haya nyingi, kuna mambo mengi kadha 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 ya kupita kwa sababu ya kuona haya. Kwa nini unaona haya? Yani maneno mfano wa hayo, anamlaumu kwa sababu anaona haya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'ahu, mwache, ay utrukhu. Limadha? Akafanya ta'lil, fa inna alhayaa min aliman, kwa sababu haya ni katika iman, haya ni katika iman. Kwamba innaka latastahi hatta kaannahu yakun qad adarraka bik, haya imekudhuru wewe, wewe unaona haya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia muache na tabia yake hii nzuri, kwa sababu haya ni katika iman. Lianna alhayaa yamna'u sahibahu min irtikabi almaasi kama yamna'u aliman. Tayib, hapa ameita haya ni katika iman, kwa maana kwamba miongoni mwa nini, mwa sifa au khasai za imani ni mtu kuwa na haya, kuwa na haya. Lakini sasa watu wamekhtalifiana katika maana ya haya. Wengine wanafanya ule upumbavu wa mtu kwamba ndio haya. Mtu anaweza kaenda kama mpaka akawa mpumbavu, Miongoni mwa haya zinazoonyesha upumbavu ni mtu kuona haya kutafuta ilmu, aona aibu kuuliza, hata kusema kuuliza kwamba kuna nini, aona aibu. Huu sasa, hii si haya, huu ni upumbavu. Unafahamu? Ama haya ya kweli ni ile ambayo inamzuia mtu kufanya irtikabi almaasi na vile vile kufanya mambo ambayo ni katika khawarim almurua. Mtu anaacha fudhulu alkalam, haya inamzuia kusema ovyo. Maana kuna watu akikaa atazungumza maneno hata 10,000 ndani ya dakika 10 tu, baba mwaga tu, hana haya, haangalii mandhari iko vipi, watu wakoje, yeye asema tu. Kwa tabia kama hizo inaonyesha udhaifu wa imani. Lakini alhayau min aliman, lau kama tunaeleza kwa kirefu masala ya haya, nadhani muda unarefuka. Hii ni darsa kamil kuhusu haya na athari zake. Haya ipi ndio nzuri katika iman na haya gani si katika iman, na tabia za watu wenye haya na faida ya kuwa na haya, hasara ya kutokuwa na haya na mengineo. Leo haya ni katika vitu vinavyokosekana katika mujtama. Mambo mengi yanafanyika kwa sababu watu hawana haya. Walhayau min aliman.
Maana ile mtu kuona haya, kile kitendo cha kutokuuliza chaitwa vile vile ni kuona haya au ni upumbavu.
Sasa
Au ni haya si vizuri, haya ambayo hayatakikani.
katika kwa Uswahili watu waweza kusema ni haya, lakini si haya. Maana mtu katika ilmu haoni haya kuuliza. Inna Allah la yastahi min alhaqqi shay'a. Kwa hiyo kwa Kiswahili unaweza kusema haya, lakini ikawa kwa Kiarabu si haya, au kwa sheria si haya, ikawa ni ujinga au ni upumbavu.
La yastahi. Inna Allaha la yastahi.
Maneno haya katika ushahidi aliotoa alizungumza Ummu Salama, sio? Alitaka kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali fulani la mambo ya aibu, na wanawake wa Kiansari walikuwa ndio tabia yao, walikuwa hawasikii haya kuuliza, hawana haya ndani yake, hawajizuii, yani hakuna kitu kinachowazuia wasiulize, hasa katika masala ya kiilmu. Pamoja na kwamba katika mambo ambayo pengine mtu anaweza akaona aibu kusema, lakini maadamu ni ilmu, wao hawajizuii katika hilo, katika mambo ambayo, kwa sababu Ibn Hajar hapa ametaja, ikiwa mtu kitu kinamzuia shar'an asikifanyi shar'an, basi hiyo inaitwa haya na ndio mahmud. Lakini ikiwa kitu hicho kinamzuia kwa sababu ya akili yake tu, anasema huyo ni majnun. Na ikiwa kinamzuia, yani kuna kitu kingine kinachomzuia, akili yake ndio inamzuia asifanye jambo fulani, basi anakuwa ni majnun. Na kama ikiwa kuna kitu kingine kinachomzuia, mfano akataja, imeghafilika, akasema huyo ni ablah, pumbavu. Kwa hiyo akataja vitu vitatu. Kwa hiyo kama ikiwa kitu kinamzuia mtu shar'an, hawezi kukifanya kitu hiki kwa sababu sheria inamzuia, inaambiwa hayaan, kwa sababu imechanganyikana ndani yake na ifa. Ama ghairu shar'i ni mambo tu yake tu mwingine, akili yake tu haimruhusu, kwa kuwa akili yake ina upungufu, basi huyu ni majnun. Almuhimu, haya ambayo inazungumzwa shar'an ni ile haya ambayo ni haya ya kisheria, ndio min al-iman, inamfanya mtu asiweze akawa na ifa, yani akawa anajizuia na irtikabi almaasi jaharan, mtu mbele za watu na nini, yeye hajali. Au inamzuia asifanye mambo ya khawarib almurua, yani mambo ambayo katika heshima na adabu katika miji ya watu wenyewe, katika miji jambo kama hili ni aibu. Kwa mfano wewe unaonekana na kanzu yako na kilemba au na kofia yako nzuri, utembea barabarani una pande la mua uko barabarani katikati ya stendi pale, wala kunywa miwa, sio dhambi, lakini wewe unaonaje jambo kama hili? Au na ubali wa fenesi katikati barabara una wala watafuna tuenda tu, sio dhambi, lakini sasa unaonaje jambo kama hili? Lakini mtu akitazama nilivyo mandhari yake na nini, hapana, siwezi kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo ni haya, wal hayau min al-iman. Kwa hiyo ikiwa mtu anajizuia na vitu kama hivi, basi kwa vikubwa zaidi ya hivi ni mimbabi aula inakuja.
Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali lolote?
Ulizia kuhusiana na Salim bin Abdullah bin Umar bin Khattab.
Naam.
Nakumbuka mimi katika kuhusiana fuqaha saba wa Madina, khilafu yupo kati ya Salim bin Abdullah, kati yake na kati ya Abu Bakar Al-Harith bin Hisham, kadhalika na Abu Salama Abdurrahman bin Auf.
As-saba. Abu Bakar.
Lakini naona umetaja sasa hivi.
Suleiman sio sawa. Suleiman katika ni muttafaqun alaihim, kama katika as-saba al-fuqaha as-saba. Sawa sawa. Naam. Hali nyingine?
Kama ushamaliza, naomba turudi kule, samahani tu, lakini tu katika masala ya lugha
Aha.
pale
Haina shida.
katika ile ibara ya kwanza, jaaluhum kullihim tabaqatan,
Wahidatan.
na sehemu nyingine jaalihim sahabata tabaqatan, fi jaalihim sahabata tabaqatan wahida.
Kuna mushkil?
Yani sijajua ni mushkeli au vipi, naona fi jaalihim hii hawa, hii dhamiri hii ni ya maulama, kujalia kwao maulama masahaba tabaka moja. Ile kule jaaluhum, kuwajalia masahaba wote tabaka moja, na nahisi kama nafasiri Kiswahili nafasiri hiyo
Hakuna mushkil. Ja'aluhum kullahum au kullihim.
jaaluhum kullahum
Sasa itakuwa sio sahihi. Kitafsiriwa itakuwa kwamba kuwafanya wao masahaba wote
tabaka moja.
tabaka moja, afu kasema kullahum, itakuwa sio sawa, kwa sababu hii kull ni taukidi ya dhamiri.
Hii dhamiri ya nyuma sasa ni ya masahaba au ya maulama?
Ipi hiyo?
Kwa ibara jaaluhum,
Ja'aluhum masahaba, ja'aluhum ni masahaba. Sasa ile dhamiri iko mahali aljar bilidafa, yani ni majrur bilmudaf. Ja'alu ni mudaf na hum ni mudaf ilayhi, mabni ala sukuni fi mahali jar. Sasa ni muakkad.
maf'ul wa pili hapo yuko wapi?
Ja'aluhum kullihim tabaqatan wahida, kuwafanya wao wote wote kina nani? Ni mudaf, mudaf.
Maf'ul wa pili yuko wapi?
Mafuli wa pili hayuko hapa, amekuwa ni mudaf. Mafuli wa pili hapo hayuko, ni mudaf. Kuwafanya wao sasa wote wote ni taakidi ya nini? Kuna kitu katika kullihim au kullahum, sio mushkil uko kullahum au kullihim, ndio mushkil uko hapo. Ukisema kullahum, ngoja, kullahum taukidi ya nini?
Itakuwa hapo itakuwa haina inayo yake juhudi, isipokuwa ni kwamba hiyo dhamiri ndio anasema kwamba dhamiri itakuwa inarudi kwa ulama, hiyo jaaluhum, ikawa kwamba hiyo kulluhum ni maf'ulun bihi.
Ngoja kwanza mushkili wetu sisi uko katika maana au mushkili uko katika i'rab?
Yani kama tuondoa dhamiri, mathalan mimi tujalie tuondoe dhamiri, tuseme unaweza kusema kilugha ja'alu sahabata kullahum tabaqatan wahida,
Ja'alu sahaba.
sahabata kullahum.
Sasa haiwezekani kullahum, ja'alu sahabati kullihim. Ukiweka dhamiri taukidi yake itakuwa hivi kullihim, ukiweka ismu dhahiri taukidi yake itakuwa hivi kullihim.
Au wajibu wa pili kwa kwamba kama ingekuwa ja'alul ulamai, yani ja'alul ulamai sahaba kullu,
Na ukisema mathalan ja'alu ulamai as-sahabata Kullahum, sasa itakuwa kullahum ni taukidi ya sahaba, itakuwa ni mansub. Alafu labda pengine hatujaelewana kwa sababu sijajua mahali pa ishkali. Ishkali katika i'rabu ya kullahum na kullihim.
Ishkali naona ishkali ipo kwenye dhamiri hum ni wanawachuoni au ya masahaba kwanza.
Kama ni hilo itakuwa ni jambo jingine sasa.
Sababu pakishafika hapo na kullahum imejulikana,
Lakini vivyo itakavyokuwa taukidi itakuja ni ya dhamiri, na taukidi ile ya dhamiri ni majrur. Vivyo itakavyokuwa. Kama mushkeli uko kwenye taukidi, kama mushkeli ni taukidi, basi taukidi ile ni taukidi ya dhamir fi mahali jar. Yani ile halina mushkil.
imefanyika kwamba jaalu fi'lu madhi faili wake amefichwa, alafu hum ndo
Hivi fi madhi
kwa hivi maana ambayo itakiwa ifanye, yani wanaolazimisha kwamba hii dhamiri itabidi iwe mansubu, itabidi
Kuna watu wanalazimisha haiwezi kuwa mansub.
la kusudia ni wajibu uliozungumzwa katika upande huo. Kama tukikataa basi itakuwa haiwezi kupatikana kullahu, lakini kwa wajibu
Kwa sababu hapa anasema kwa ukurasa wangapi ile? 63. Naam. Almaslaku alawwal. Kwanza kabla ya hiyo iko ile nyingine iko ukurasa ngapi? Wapi? Waqad raa haulai almusannifuna fi ja'alihim as-sahabata. Hii ni maf'ul as-sahabata maf'ulun bih. Maf'ul awwal tabaqatan wahida. Na hapa almaslaku alawwal, maslaki ya mwanzo sio? Ja'aluhum kullihim tabaqatan wahida. Ja'aluhum kullihim tabaqatan wahida. Ni kufanya kwao wanawachuoni kuwafanya masahaba sio? Kuwafanya masahaba wote.
Yani kama vile ibara iko jaalu ulamai kulla sahabati tabaqatan wahida.
Basi dhamiri hapa ikirudi kwa masahaba kwamba kullahum, hii hum katika sahaba, basi itakuwa ni jayyid, yani itakuwa kwa maana kwamba itakuwa ni mansub. Yani kama kusema ja'aluhum kulla sahaba, yani dhamiri ya pili katika manzili ya sahaba, kwamba dhamiri inarudi kwa sahaba, kwa hiyo itakuwa ni jayyid. Ja'aluhum kulla sahabati tabaqatan wahida, kwa hiyo itakuwa ni maf'ulu, itakuwa pale kulla imekaa mahali pa maf'ul, ufahamu? Ja'aluhum kulla sahaba itakuwa hivyo. Lakini kusema ja'aluhum kullihim, kuwafanya hao masahaba wote, lakini sasa itakuwa dhamiri inarudi kwa wanachuoni, sio? Ja'aluhum kullihim itakuwa imekariri masahaba kwa mara mbili, dhamiri yote ilikuwa kwa masahaba. Ja'aluhum kullihim, kwa hiyo itakuwa sawa sawa ni ja'aluhum kullahum, yani kwa maana kulla sahaba, sawa sawa, tabaqatan wahida. Ama hii ya pili, fi ja'alihim as-sahabata tabaqatan wahidatan. Khair inshallah. Barakallahu fikum. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihihi. باب فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. قال حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا أبو روح الحرمي ابن عمارة قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد قال سمعت أبي يحدث عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. باب منون في الرواية، والتقدير هذا باب في تفسير قوله تعالى: فإن تابوا، وتجوز الإضافة أي باب تفسير قوله. ويمفanya حديث تفسير آية، لأن المراد بالتوبة في الآية الرجوع عن الكفر إلى التوحيد، فسره قوله صلى الله عليه وسلم: حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وبين الآية وبين الآية والحديث مناسبة أخرى، لأن التخلية في الآية والعصمة في الحديث بمعنى واحد، ومناسبة الحديث لأبواب الإيمان من جهة أخرى، وهي الرد على المرجئة حيث زعموا أن الإيمان لا يحتاج إلى الأعمال. طيب، قال حدثنا عبد الله بن محمد المسندي، وهو عبد الله بن محمد بن عبد الله بن جعفر الجعفي، أبو جعفر البخاري، أبو جعفر البخاري رحمه الله تعالى المعروف بالمسند. لماذا؟ ثقة حافظ، جمع المسند من العاشرة، مات سنة 229، وأحاديثه عند البخاري والترمذي. Hadithi zake ipokewa na Bukhari na Tirmidhi katika ashabu kutubu sita. Kwa hiyo ukitafuta katika Sahihi Muslim hakuna hadithi za al-Musnad wala Sunani Abi Dauda wala An-Nasa'i wala Ibn Majah. قال حدثنا أبو روح الحرمي ابن عمارة، وهو حرمي بن عمارة ابن أبي حفصة العتكي البصري أبو روح، صدوق يهم، صدوق يهم، من التاسعة. Amefariki mwaka 201، mwaka 102، mwaka 201. وأحاديثه عند البخاري ومسلم وأبي داود والنسائي والترمذي. لا، عند البخاري ومسلم وأبي داود والنسائي وابن ماجه، يعني حديث yake haimo katika Jami الترمذي. قال حدثنا شعبة عن شعبة، حدثنا شعبة، وشعبة هو شعبة ابن الحجاج ابن الورد العتكي مولاهم، كنيا yake Abu Bistam الواسطي ثم البصري، أبو بسطام الواسطي ثم البصري، ثقة حافظ متقن. Sufyan الثوري anasema yeye ni amirul mu'minina fi alhadith, na yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye dhabba ani rijal fi al-Basra au bil Iraq. Alifariki mwaka 160. Anasema bil Basra au bil Iraq, bil Iraq. Abu Bistam rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 160 min alhijra. Wa ahadithuhu inda aljamaa. An Waqid bin Muhammad, Waqid bin Muhammad ابن زيد بن عبد الله بن عمر بن الخطاب، ابن عمر بن الخطاب العدوي المدني، ثقة، طبقة yake ni sita. حديثه عند الخاء وميم ودال وسين، وهو من رواية الأبناء عن الآباء، أليس كذلك؟ لأنه يروي عن أبيه. قال سمعت أبي وأبوه هو محمد بن زيد Muhammad bin Zaid bin Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, thiqatun al-Madani, thiqatun min الثالثة، وحديثه عند أصحاب الكتب الستة. عن من؟ عن ابن عمر، وهو أبو عبد الرحمن عبد الله ابن عمر ابن الخطاب العدوي المدني الصحابي الجليل، ولد بعد البعثة أو بعد المبعث، بعد المبحث بعد المبحث أو المبعث، بعد المبعث يعني بعد البعثة بيسير، بزمن يسير، واستصغر يوم أحد كما قلنا ذلك في الدرس الماضي، في درس الصباح. وهو ابن 14، alikuwa ana umri wa miaka 14 kitu kama hicho, siku ya vita vya Uhud. Kwa itakuwa amezaliwa baada ya bi'tha kama mwaka mmoja hivi baada ya bi'tha. Wakati wa hijra alikuwa na miaka 10 na hapana, si kama mwaka mmoja. Mtume صلى الله عليه wasallam amekaa Makka miaka 13. Vita vya Uhud vilikuwa mwaka wa 3. Kwa hiyo ni miaka 16 kutoka bi'tha mpaka Uhud. Yeye alikuwa na miaka 14. Zana baada ya bi'tha kwa miaka miwili takriban au miaka mitatu. وهو أحد المكثرين من الصحابة ومن العباد، وكان أشد الناس اتباعا للآثر رضي الله عنه وأرضاه. Amefariki mwaka 73, mwishoni mwa mwaka wa 73 au mwanzoni mwa mwaka unaofuatia. Wa hadithuhu عند أصحاب الكتب الستة. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa. Umirtu, nimeamrishwa. Man amarahu? Allah tabaraka wa taala huwa alladhi amarahu bidhalik. Umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kupigana na watu, nimeamrishwa kupigana na watu hatta, mpaka yashhadu, washuhudie an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, watamke shahada yani. Wa anna Muhammadan rasulullah, na washuhudie ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa yuqimu sala, na wasimamishe swala. Yuqimu sala, na wasimamishe swala, ay yudawimu ala lityani biha bishurutiha, wadumu katika kuzileta swala, kusimamisha swala kwa shuruti zake. Tayib. Kwa hiyo almuradu bilqiyam alada ta'bir an alkulli biljuzi idh alqiyam ba'd arkaniha, والمراد بالصلاة هنا الصلوات المفروضة. طيب، حتى يشهدوا، kwa kafanya ghaya, ghayatul muqatala wujudu ma dhukir, ukomo wa kupigana ni kupatikana yaliyotajwa, na muktadha wake ni kwamba man shahida wa aqama wa ata wa ata usima damuhu walau jahada baqi al-ahkam. Muktadha wake ukiangalia dhahiri yake ni kwamba atakayeshahadia na akasimamisha swala, wa ata zaka, na akatoa zaka, usima damu, damu yake italindwa, itahifadhiwa, walau jahada baqi al-ahkam, hata kama atakanusha baadhi zilizobakia katika hukumu, si ndio hivyo? Akasema hija hakuna, saumu ya Ramadhani, ametaja saumu hapa, hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa hisabuhum ala. Kwa hiyo akisema hakuna cha saumu wala nini, njaa tu, no. Hatauliwa, sio? Mnasemaje kuhusu hili?
Sehemu kafara.
Na sasa sema ghayatul muqatala ni wujudu ma dhukir, hatapigwa vita tena maadamu ameshahadia, amesimamisha swala, akatoa zaka, khalas.
Asamu minni dimaahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah illa bihaqi lislam, hisabuhum ala Allah.
Sio katika hizo furudhi.
Islam.
Nasema moja moja nisikie, nataka jawabu ya kiilmu. Naam,
Katika kwanza naona kwamba iliyokusudia zile furudhi ambazo mtu anaweza kufanya mambo haya ni hizi tatu.
kwa maana kwamba atapigwa kwa sababu hizi tatu.
Sio masala ya akiacha kufanya vitu vitatu, inaonekana kwamba tofauti na mtu aliacha kutoa zaka na saumu katika kufanya masala ya kupigwa. Kama hizo ndio furudhi ambazo mtu anaweza kuingia.
Mwingine tusikie. Na
Nasema hizi nyingine, yani mambo mengine ambayo yanaweza kupelekea kupigwa au kuuawa yanaingia kwenye illa bihaqi lislam,
nyingine katika illa bihaqi lislam. Haqi lislam ni ipi?
man badala dinahu faqtuluhu. Sasa hii ni kufuru, mtu anauawa.
Halafu pia ukiangalia الشهادة، مقتضى الشهادة، ما هو مقتضى الشهادة؟ شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Je, muktadha shahada unapelekea kukanusha saum? La. Kwa shahada, kwa maana shahada, maana shahada itakuwa imejitosheleza katika yote haya. Mfahamu أن الشهادة بالرسالة تتضمن تصديق بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. لذلك من جحد شيئا من أركان الإسلام يكفر، وقد يقاتل، قد يقاتل يكفر. Mtu atakayepinga katika zile dharuriyat za dini, sema hakuna saum, atauawa riddatan, kwa sababu ni murtad, sio? Tayeb. Haya, wayuqimu as-sala wa yu'tu az-zaka fa idha fa'alu dhalika, wakiyafanya hayo, akaabiri kwa fi'li na mingine ya vitendo, mingine vitendo, mingine ni kauli. Idha fa'alu dhalika, yani alfi'l walqawl, lakini ametumia fi'li min babi at-taghlib, ala sabili at-taghlib, au kwa kusudia maana ambayo ni aamu zaidi. Asamu minni dimaahum, watakuwa wamezikinga kwangu mimi damu zao. Wa hisabuhum ala Allahi, na hisabu zao ziko kwa Allah tabaraka wa taala, yani fi amri sarairihim, katika yale mambo ya siri zao. Sasa kwa hiyo jambo lao litaachwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini ameweka aya na hadithi hii katika mlango huu? Kuna siri gani hapo? Naam,
Sababu kauli na fi'li katika msama imani.
sababu kauli na fi'li ni katika musamma wa iman, na kama tulivyotangulia kueleza kwamba hadithi imekuja ni tafsiri ya aya, kwa sababu muradi wa tauba ni arrujuu yani al-kufr ila tauhid, na munasaba wa aya na hadithi ni kwamba abwabu al-iman, hadithi inazungumzia abwabu al-iman, sio mlango ya iman. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu mpaka mwisho wake. Shahada ni katika iman, shahada ni katika iman. Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zaka fakhallu sabilahum, katika nyingine fa ikhwanukum fi ddin, ni ndugu zenu katika dini. Kwa inaonyesha kwamba amali na aqwali zinaingia katika musamma al-iman. Amali na aqwali zinaingia katika musamma al-iman. Mimi natosheka na maelezo hayo kwa sababu najua mambo haya tushasoma sana, mnaelewa. Ama kwa mtu ambaye anasikia leo maneno haya atahitaji maelezo zaidi kuliko haya, sio? Ili aelewe. Lakini munasaba wa aya na hadithi katika mlango huu ni kuwa al-iman, al-a'mal wal-aqwal dakhilatun fi musamma al-iman wa khalas. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali lolote? Baada ya hapo tutaingia babu man qala inna al-imana huwa al-amal, hadithi zinazofuatia baada ya hapo.
Swali lolote? Wasemaje Sheikh Mbwana kuhusu baadhi ya watu wanaosema vitabu kama hivi si vya kukaa kusomeshwa, hivi ni marajii, yakana ikae maktaba, sio masala kusomeshana tena Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ushapita wakati huo.
Sahihi
Lete kutokusihi kwake wajihi upi? Na ndio maana utakuta vitabu hivi vimepuuzwa, hata mashehe pia hawataki kuvisomesha. Kupata watu wasoma Sahih Bukhari hata darasa za khaswa pembeni ni jambo moja nadra jiddan, yanduru wujuduhu, kwa sababu ya fikra hizo, wengine kwa sababu ya fikra hizo, wengine kwa sababu ya uvivu wao. Wewe unasemaje?
sahihi, kwa sababu nadhani tunaposoma vitu katika zile mutuni zile zenyewe masadir ndio sahihi zaidi, kama mtu anapitia katika masadir ndio aula zaidi. Hizo fikra zipo hivyo kwa sababu wanasema siko Fathul Bari tu bana, si ukijua Kiarabu unapitia tu.
Kwenye Fathul Bari. Haya.
Kwa ni fikra nadhani za kisasa zaidi, kwa sababu hata ulama mwanzo watu hawafunguki sehemu nyingine, wamekaa chini. Kwa ni fikra za kiuvivu na zote zimezalika na fikra za
Sasa kama ikiwa kwa sababu watu hawasome nini Sahih Bukhari kwa sababu Fathul Bari iko, basi hata Bulughul Maram watu wasisome kwa sababu Subul Salam iko, Tawdhihul Ahkam iko, Umdatul Ahkam pia wasisome kwa sababu iko Taysirul Allam, iko Ihkamul Ahkam ya Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid. Hata Riyadhus Salihin ina shuruhi zake, Dalilul Falihin, na hayo yalikuwemo ndani yake, lakini ziko shuruhi, sio? Na hakuna kitabu ila kina sharhi.
jumla ni uvivu, na mambo hayo tukabiliana nayo sisi, kwa sababu hizo tunapitia katika maana yake hizo ni fikra zipo. Kama kishaingia pale basi kashajua Kiarabu vitabu vingi na nini, fikra zipo kwa hakika zimetuumiza sana.
Na tutaziondoa vipi fikra hizi? Wewe unadhani kwamba fikra hizi zitaisha vipi? Ikawa watu wanafanya zuhudi katika kutubu za sunna nini?
Fahamishwa ubatili wake, fahamishwa ubatili wake.
Alaikum salam. Khair inshallah. Basi tumemaliza darasa. Naam. Hashim wewe. Salamu alaykum.